Leo hii tuko hapa katika tawi letu la hospitali ya Temeke kuujulisha umma kuwa chama chetu cha TUGHE kimefurahishwa na uamuzi wa serikali wa kukubali ombi letu la kuongeza siku ya likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanawake wanaojifungua watoto njiti kama ilivyotangazwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango alipokuwa mgeni rasmi wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kitaifa jijini Arusha. Nikinukuu maneno ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati akitangaza uamuzi huu alisema, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Likizo ya uzazi itaanza pale tu mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadiri madaktari watakavyothibitisha. Vile vile mfanyakazi husika ataruhusiwa kutoka kazini saa 7:30 mchana kila siku kwa muda wa miezi 6 baada ya kumalizika kwa likizo ya uzazi ili kumpa fursa kwenda kunyonyesha. Sisi kwetu hili jambo kwa kweli limetupa faraja sana, na tunasema asante sana kwa serikali kwa kuliona hili, kwa sababu kilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu. Kwa tamko la Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi imetupa nafasi ya kuendelea kuwahimiza wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuongeza tija katika maeneo yao ya kazi. Jambo hili sisi kama TUGHE limetufurahisha sana, na hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa kuridhia ombi letu ambalo mara kadhaa TUGHE tulitumia majukwaa na matukio mbalimbali ya chama ikiwemo vikao vya serikali pamoja na wadau kuomba serikali iweze kushughulikia jambo hili ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa na kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi wanawake wanaopata changamoto ya kujifungua watoto njiti. Wafanyakazi wanawake wanaojifungua watoto njiti wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo za kiafya. Hivyo wanahitaji kupata muda mwingi wa kupumzika na pia kumhudumia mtoto katika kipindi hicho cha uangalizi hadi wanaporuhusiwa kutoka hospitalini. Hivyo kufuatia nyongeza ya siku hizi za likizo itasaidia sana wanawake hao wanaokutana na changamoto hiyo kupata muda wa kutosha kuhudumia mtoto au watoto na pia kuimarisha afya yake katika kipindi chote cha likizo pasipokuwa na wasiwasi wa kupoteza ajira. Atakaporejea kazini, afya yake itakuwa imara zaidi na kufanya kazi kwa ufasaha na kuleta tija katika eneo lake la kazi. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, anayejifungua mtoto njiti anahitaji muda wa uangalizi kwa mtoto wake takribani kwamba isipungue mwezi mmoja, kwa sababu mtoto anapozaliwa mpaka afikie uzito wa kilo 1.5 ndipo anaporuhusiwa. Kwa hiyo hii itampa fursa ya kuweza kumwangalia mtoto wake vizuri ili aweze kutoka na uangalizi na kuruhusiwa mpaka awe ametimiza kilo 1.5. Kwa hiyo hii itampa fursa vizuri ya kuweza kumwangalia mtoto. Kufuatia uamuzi huu, tunaiomba serikali sasa ianze mchakato wa kufanya marekebisho katika sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo kwa sasa imekuwa ikitoa siku 84 kwa wanawake wanaojifungua mtoto mmoja na pia imekuwa ikitoa siku 100 kwa wanaojifungua zaidi ya mtoto mmoja. TUGHE tuko tayari kushiriki kikamilifu katika hatua zote za kuhakikisha uamuzi huu unaingia katika sheria hii. Kwa upande wa sekta ya binafsi, TUGHE tunawaomba waajiri nchini katika mikataba yao ya hali bora kuweka kipengele cha kuongeza muda kwa siku za likizo ya uzazi kwa wanaojifungua watoto njiti kama ambavyo mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2023, chama cha TUGHE waliweka kipengele hicho katika mkataba wake wa hali bora na kuwa chama cha kwanza cha wafanyakazi nchini kufanya hivyo katika mikataba wake wa hali bora kwa wafanyakazi wanaofanya kazi TUGHE.